Kikosi tayari cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakachoikabili JKT Tanzania pale Dodoma, makao makuu kabisa ya nchi katikati mwa Tanzania, wenyewe wanapoita Central Zone. JKT Tanzania wanawalika Simba kwa mchezo wao wa tano ambao wanakutana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wao wa tatu nje ya Dar es Salaam, wakicheza michezo miwili Dar es Salaam na yote akipata ushindi. Ndani ya michezo minne iliyopita Simba ameweza kupepesa macho ama kutoa sare kwenye mchezo mmoja ambao ulikuwa unapigwa pale Morogoro na Mtibwa, lakini mara baada ya hapo michezo mingine yote amepata ushindi, na hiyo ana alama 10 na anasaka alama 3 kuweza kutengeneza records nzuri na kufikisha alama 13 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kujiweka sawa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi kamili kilichopangwa pamoja na wale wa akiba tayari ninacho hapa, na wachezaji 11 watakaoanza. Golini anaanza Aishi Salum Manula kama kawaida, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior katika michezo yote ambayo imeanza kwa siku za hivi karibuni ndio ambao walikuwa wakianza, na ndio captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini Joash Onyango pamoja na Pascal Serge Wawa, pacha imeiva kweli kweli, na ndio ambayo kocha Sven Vandenbroeck ameipa nafasi tena ya kuanza katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Plani yake imekuwa ni ile ile katika eneo la ulinzi, kuanzia goalkeeper mpaka mabeki wa katikati wa pembeni wote. Plani yake imekuwa ni ile ile iliyotumika Dar es Salaam katika michezo miwili, ule wa Gwambina pamoja na Biashara, ambako tunashuhudia hapa shughuli ikiwa ni ile ile. Katika eneo la katikati, kiungo Jonas Gerard Mkude anarejeshwa kikosini mara baada ya michezo ya Dar es Salaam kuanzia bench, na hivyo amerejea na kuanza katika kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama nambari 6 ambaye atakuwa anapambana kuweza kuhakikisha mashambulizi yanapozwa kabla hajafikia kina Pascal Serge Wawa ama kusaidizana nao katika eneo hilo la chini kabisa la kiungo. Lakini wachezaji wengine walioanza ni Luis Jose Miquissone, Rally Bwalya naye amefanikiwa kuanza tena kwa mara nyingine katika mchezo huu. Lakini Meddie Kagere MK14 anaanza kwa mara ya kwanza na Chris Mugalu, the Animal, ambaye kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kwa ligi kuu hawakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuanza kwa pamoja, lakini Clatous Chama kiungo mchezeshaji ambaye atakuwa kwa eneo la juu. Kwa hiyo unaona kiungo mkabaji hapa ni mmoja, namzungumzia Mkude, lakini kwa kiasi kikubwa nambari 8 atacheza Rally Bwalya, na hivyo pia kutakuwa na nafasi mojawapo kati ya hizi ambazo zinaonekana hapa. Sijajua atachezwa ni mfumo aina gani, kama atatokea pembeni ama nambari 8 atacheza Clatous Chama, alafu Bwalya atacheza pembeni kidogo kama nambari 11, huko namba 7 pia akicheza Luis Jose Miquissone. Lakini naona namba 9, namba 10 hapa Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere wataamua, wanaweza wakacheza kama triple strikers ama kusimama sehemu moja kama namba 9 pacha, ambao kwa kiasi kikubwa watakuwa za mawasiliano, mmoja pembeni na mmoja mbele yake kidogo, na wote watakuwa wakifanya kazi moja. Na yaona magoli yote yakitokana na strikers kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Simba wameanza nao kwa siku ya hii leo. Twende tukaone mabadiliko ambayo kocha ameamua kuanza nayo, kuanza na double strikers, na hii huenda ikampa matokeo ama itakuwaje. Lakini wachezaji wa akiba ni Beno David Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Saidi Ndemla, Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga pamoja na Bernard Morrison BM ambaye naye ameanzia nje katika pambano hili ambalo linakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, Dodoma. Kwa kiasi kikubwa Morogoro imekaa kichwani, ndio mchezo ambao alitoa sare, na kwa kiasi kikubwa ni pale Dodoma ambako mchezo huu unapigwa na utakuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu JKT Tanzania najua una kumbukumbu nzuri nao, namna ambavyo msimu uliopita waliweza kuwapa tabu Simba, licha ya kwamba Simba alipata matokeo mazuri katika michezo hiyo. Nakumbuka kwenye mchezo wa kwanza walianzia nyumbani, yani walianzia ugenini JKT Tanzania, ambako Simba alikuwa mwenyeji wa mchezo. Simba akapata ushindi wa goli 3-1, lakini mchezo ambao Simba waliwafuata ulikuwa ni mchezo ambao Simba alipata goli 1-0, ushindi mwembamba. Lakini wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo huu wa hii leo kwa upande wa Simba ni wachezaji takriban 6 ambao wanakosekana, ikiwemo pamoja na John Raphael Bocco, Gerson Fraga Vieira, lakini pia hao ni majeruhi. Lakini wachezaji ambao ni Miraji Athmani, Kennedy Juma, Charles Ilanfya, Francis Kahata hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho pia, ama hawapo sehemu ya kikosi hicho cha JKT dhidi ya JKT Tanzania. Hivyo wao walibaki Dar es Salaam na hali ndivyo itakavyokuwa. Mabingwa Simba tayari iko tayari kuweza kushuka dimbani kunako uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma kuikabili JKT Tanzania katika mchezo ambao unatabiriwa kuwa mkali, lakini lengo la kwanza la upande wa Simba ni kupata alama 3 kutokana na aina ya kile ambacho wanakitaka. Lakini kikosi cha Simba kwa kiasi kikubwa kilitokea Morogoro, inakumbukwa, ambako walipitia pale na kilifanya mazoezi ya mwisho pia katika dimba la Jamhuri pale Dodoma, Na kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema pia wachezaji wapata maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo. Morali zao zipo juu. Dakika chache kutoka sasa pambano hili litapigwa na tutashuhudia kindumbwe ndumbwe hicho kikifurumishwa na mengine mbalimbali. Kocha anasema tunaamini mchezo utakuwa mzuri, nafasi kwa mashabiki wa Simba hapa Dodoma kuja kushuhudia timu hiyo pia ikicheza na kuwapa sapoti wachezaji. Maandalizi yamekamilika na wachezaji wote waliosafiri nao wapo kwenye hali nzuri kama ambavyo umeona kikosi tayari kimeweza kukamilika. Kwa mfumo ambao unaanza hapa, unaona kabisa ni kama mfumo wa 4132 ambao kocha anaanza nao, tofauti sana na ukiconvert unaweza ukapata mfumo tofauti sana kwa maana kwamba unapata ile 4 1 3 2, mfumo ambao kwa kiasi kikubwa unaonyesha ni kwa kiasi gani hajajiandaa sana kukaba, amejiandaa sana kucheza. Na ukiangalia pembeni huku utaona namna ambavyo atakuwa akiswitch Rally Bwalya, Luis Jose Miquissone, Chama na namna ambavyo atakuwa akitengeneza nafasi zaidi, na hii nafasi nyingine ya kushuhudia The Animal pamoja na The Bull Striker Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere MK14. Kwenye hili nipo tayari sasa kukuletea yote ambaye atakuwa anachukua nafasi mara baada ya mchezo, lakini yale ambayo pia atakuwa amegonga vichwa katika mchezo wenyewe husika. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tuweze kufuatilia taarifa hizi mbalimbali, lakini pia karibu uweze kuacha maoni yako. Kikosi ndo hicho, una mtazamo gani kwako huo?
And that was our first preparation. We have to arrive in Dodoma before we can play, so we had a bus trip coming over. Injuries, yes, already from last week. Bocco will be absent from the team. All the rest is okay. Preparations, we had a break this week. I mean, we had a hard sessions in the beginning of the week, and then in the end of the week, we dropped in intensity and also in the total load to be fresh for tomorrow's game. I think it's been a while that Simba played in Dodoma, so I think people will be very happy to see us and to come to the game tomorrow. So we are expecting an exciting challenge tomorrow. Yes, Fraga is still a question mark. He will be reviewed in the hospital on Tuesday, 6. And then I hope we will have a final report on his pain, and then we can treat him or make an announcement to the outside world what's the problem. But until now, it's still in doubt. We're not 100% sure. But yes, he's absent.
Boko is injury the miss missing will it be any effect on the team missing the captain?
That was already last week. Eh? I think the coach of JKT will, for sure, he saw the game. So already last week, John was not there. Will it affect? No. We have a strong squad of 28, where everyone is doing very well, performing on training. So we can replace easily position for position tomorrow. And I think it will not affect the total impact on the team.